Nimeziona hizo taarifa mitandaoni kwamba Fadlu bado kuna mtu ambaye anadhani hajapatiwa.
Kuna mchezaji anamhitaji.
Sasa ukirejea pia kwenye zile statement wanasema mchezaji ambaye yani ni kama ana extra factors ambazo zinaweza kuibeba team in the hard moments, yani kwenye zile nyakati ambazo mambo yamekuwa magumu sana, si ndio? Unamhitaji huyo mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kuibeba timu na kuweza kuamua vitu vikatokea, na ndio mchezaji ambaye pia Simba alikuwa anamkosa kwa msimu uliopita, na kama ulimsikiliza kwenye baadhi ya mahojiano yake alizungumza akasema kwamba anakosa players wa mechi kubwa, yani wale watu ambao kwenye matukio makubwa wanaweza kuhandle hiyo pressure na kuibeba timu na kuweza kuisaidia timu ikapata matokeo. Lakini tumeona baadhi ya maboresho kwenye squad yake msimu huu. Ameingia mtu kama Jonathan Sowah ambaye ni mshambuliaji kiongozi na tunafahamu wote uwezo wake. Ameingia mtu kama Mohamed Bajaber, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa uwezo wake huoni kama ni yule mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu yani, na akaamua vile ambavyo anaweza kufanya. The same to ameingia pia Morris.
Maema.
Morris na yeye bado ni kijana.
Morris Abraham.
Yes, kwa hiyo bado utampatia muda zaidi ili aweze kuadapt zaidi, si ndio? Ameingia mtu kama Alassane Kante, huyu ni kiungo. Kwa hiyo ni kama mwalimu anataka kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, si ndio? Ukitoa uwezo binafsi wa Elie Mpanzu peke yake, yani anaona kama Mpanzu hatoshi, si ndio? Kwa hiyo anamhitaji mtu ambaye ni extra ambaye atakuja pia kusaidiana na Elie Mpanzu. Kwa mfano, chukulia mfano wa Young Africans msimu uliopita, si ndio? Ama misimu miwili nyuma walikuwa na mtu kama Pacome Zouzoua ambaye unajua kabisa kwenye tight moments atafanya kitu, si ndio?
Yeah, kabisa.
The same to Stephane Aziz Ki, unajua kabisa kwenye tight moments kuna kitu ambacho anaweza akafanya kwa uwezo wake binafsi akainufaisha.